Katika taasisi ya mifupa iliyopo hospitali ya Taifa Muhimbili nchini Tanzania, MOI. Hapa jopo la madaktari nchini humo na jopo la madaktari kutoka India limeweka kambi maalumu ya upasuaji wa wagonjwa wenye matatizo ya uvimbe kwenye ubongo na matatizo yanayohusu uti wa mgongo. Tatizo la uvivimbe katika mishipa ya damu na kiharusi ama stroke ni tatizo ambalo mara nyingi huwashambulia watu wazima, huku miongoni mwa visababishi vikiwa ni kupata shinikizo la juu la damu. Taasisi hiyo kwa siku inapokea wagonjwa si chini ya watatu. Aina kubwa ya wagonjwa wa kiharusi ama stroke wanaopokelewa ni wale ambao damu imevilia kwenye ubongo. Daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo katika hospitali hiyo, Laurent Mchome, anakiri kuwa tatizo hilo ni kubwa katika jamii.
Lakini nachoweza kusema kwamba ni katika tiba hii wagonjwa hawa ni wengi. Naweza nikatoa tu kwa ufupi, kila siku MOI tunapokea wagonjwa si chini ya watatu ambao wana matatizo ya stroke. Stroke ziko za aina nyingi, lakini stroke ambazo tunazipata sisi MOI ni stroke zile ambapo damu imevilia ndani ya ubongo. Yaani hata hivi ninavyoongea, ukienda kwenye eneo la mapokezi ya wagonjwa dharura utakuta wagonjwa wamelala pale wawili watatu wana stroke. Kwa hili tatizo ni kubwa sana katika jamii yetu. Na kati hawa wagonjwa kuna ambao sasa tunawafanyia vipimo kwenye ile maabara ambayo maabara tiba tunaita angio suite, na tukiona kwamba wana tatizo ambalo linahitaji operation ndio tunawafanyia operation.
Kambi hiyo ya siku tatu ni ushirikiano baina ya MOI na hospitali ya Ramaiah Medical College Memorial ya Bangalore nchini India, ambapo katika kipindi chote cha kambi wanatarajia kuwafanyia upasuaji mkubwa wa kibobezi wagonjwa 12. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicious Boniface, kati ya wagonjwa hao 12, wagonjwa 7 watafanyiwa uchunguzi na tiba ya mishipa ya damu kichwani pasipo kulazimika kufungua fuvu la kichwa.
Ni mwendelezo wa ushirikiano wa wenzetu wa hospitali ya Ramaiah Memorial Hospital iliyoko kule Bangalore, India. Tuliingia makubaliano ya ushirikiano katika nyanja ya upasuaji wa ubongo na mishipa fahamu na magonjwa yanayohusu uti wa mgongo ambayo yanahitaji upasuaji. Sasa wamekuja kipindi hiki, ni kambi ya siku tatu. Wamekuja kuanzia jana, leo na kesho. Tunategemea kumaliza. Na kipindi hiki tunategemea wagonjwa 12 watafanyiwa upasuaji mkubwa wa kibobezi. Kati yao 7 watafanyiwa uchunguzi na tiba ya mishipa ya damu kichwani pasipo kulazimika kufungua kama mnaoona hapa leo ni wale wanahitaji ufunguaji. Utaona fuvu la kichwa limefunguliwa inafanyika hapa. Lakini sasa hao watafanyiwa kule kwenye maabara yetu ile ya kisasa ya kule upasuaji wa ubongo ambao kitaalamu inaitwa angiosuite 7, ambao watano walifanyiwa jana tayari, wawili watafanyiwa kesho. Vile vile kipindi hiki tutafanyia wagonjwa watatu upasuaji wa kuondoa vivimbe vinavyotokea katika mishipa ya damu kichwani, kitaalamu tunaita cerebral aneurysm repair, ambako wawili watafanyiwa leo, mmoja ndio huo upasuaji ambao umeushuhudia unaendelea sasa hivi, cerebral aneurysm, alafu mmoja atafanyiwa kesho. Alafu vile vile wawili watafanyiwa upasuaji wa kutibu uti wa mgongo kwa kupitia kwenye tundu dogo la mgongoni, minimum invasive spine surgery kwa kitaalamu. Mmoja alifanyiwa jana kwa mafanikio makubwa, mwingine atafanyiwa kesho. Kwa hiyo ndio wagonjwa tuliopanga kufanyiwa katika kipindi hiki.
Upasuaji huo ni mpya ambao umeenda sanjari na mifumo ya teknolojia ya kisasa ambapo hapo awali ilikuwa haipo katika hospitali hiyo.
Hizi pasuaji ni mpya ambazo zimetokana na uwekezaji wa serikali katika vifaa tiba. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuishukuru serikali kwa kuwekeza katika vifaa. Wenyewe umeviona mle ndani vifaa vya kisasa ambavyo sisi tuliosoma hapa miaka ile havikuwepo kabisa, tulikuwa tunavisoma kwenye vitabu. Kwa hiyo ni mageuzi ambayo nimekuwa tukiyashuhudia.
Miaka ya nyuma wagonjwa hao walikuwa wakipatiwa huduma saidizi na wakipata nafuu hupelekwa nje ya nchi kutibiwa, lakini sasa wanatibiwa nchini.
Kabla hapo, siku za zamani, wagonjwa wao tulikuwa tukiwatibu, tunawapatia matibabu tunasema ni supportive care, matibabu ya saidizi. Wakishakuwa vizuri, hizo siku za nyuma tulikuwa tunasema basi tuwapeleke nje ya nchi wakiwa wanaweza kusafiri kwenda nje ya nchi. Kwa wote zamani walikuwa wanaenda nje ya nchi, lakini siku hizi hakuna hata mmoja ambaye Anakwenda nje ya nchi, wote tunatibu hapa hapa nchini.
Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.